Yes, mtazamaji wa NYTV, tuna ripoti kutoka Mbagala Mission. Asante sana kwa wewe ambaye hujachoka kuendelea kutufuatilia. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kuwa mdau wetu. NYTV 2022 tumejipanga kuhakikisha tunakuletea mikasa mbalimbali, simulizi mbalimbali za kukutia moyo. Na siku ya leo tuko na simulizi au mkasa wa ndugu Ezekiel Salumu. Yeye alikuwa ni mchawi kipindi hicho kabla hajamjua Yesu. Alikuwa ni mchawi akiwa ni mwenyekiti wa wachawi Afrika Mashariki na Kati. Alifanya matukio mengi mbalimbali yakiwepo mauaji, uharibifu wa mimba kwa wamama wajawazito, ameua watoto, lakini pia ameeleza amefanya matukio ya kuwataki watumishi wa Mungu. Kama wewe ni mfuatiliaji wa chaneli yetu ya NYTV, tuliwahi kupata ushuhuda kutoka kwa baba yetu, askofu wetu Dr. Barnabas Mtokambali, ambaye aliwahi kutueleza namna ambavyo Mungu aliwahi kumponya, na kati ya mambo ambayo yalimpata askofu. Basi leo mtazamaji NYTV tumempata muhusika ambaye aliwahi kuhusika katika ajali hizo ambazo zilimpata baba yetu. Ataeleza mengi kuhusiana na jambo hili, ilikuwaje, alimfataje askofu, lakini pia alishindwa katika jambo hilo alilotaka kulifanya. Lengo lake lilikuwa ni kumuua na kumwangamiza kabisa. Amemwataki katika maeneo tofauti tofauti, yakiwepo tukio la akiwa anaelekea Israeli, lakini tukio la nyumbani kanisani pia, lakini lipo tukio lingine pia akiwepo airport. Hayo yote yalifeli, lakini pia sio Dr. Barnabas Mtokambali tu, makamu wake Dr. Magnus Muhiche naye pia waliwahi kumwataki. Lengo lilikuwa ni kutaka kumwangamiza. Amepona ajali mbili ambazo walimwataki, lengo lilikuwa ni kutaka kumuua. Lakini mbali naye yupo mchungaji kutoka kanisa la Ilala TAG, mchungaji Titus Mkama, naye pia wamemwataki. Lengo naye pia lilikuwa ni kutaka kumwangamiza. Pale kanisani TAG Ilala aliwepo mtu ambaye aliwekwa kama agenti. Watu wanaingia pale wanapata kubrush viatu, lakini pia aliwekwa pale agenti kutaka kuvalisha watu roho fulani. Unaona, wakati mwingine watu wanashindwa kutoa kanisani, lakini kutoa michango kanisani, kutoa sadaka, kumbe ni maagenti wameweka wakati mwingine pasipo kujua. Hilo ni moja ya tukio ambalo pia amewahi kufanya. Atatueleza mengi ambayo yamefanyika kwa kipindi hicho akiwa hajamjua Yesu. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba pamoja na hayo yote aliyoyafanya, Mungu alimpa neema akaokoka, sasa hivi anamtumikia Mungu. Twende sasa mtazamaji, fuatana nasi NYTV ili kukuhabarisha na kuweza kusikia yale ambayo anatueleza kaka yetu, baba yetu, huyu Ezekiel Salum. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Amen. Nimekutambulisha kwa jina la kaka Ezekiel. Tunaomba tukufahamu, tuanzie hapo, tukufahamu kiuhalisi ulikotokea, maisha yako halisi, tuambie wewe ni nani kwa ambaye anakutazama asiyekufahamu sasa hivi akufahamu wewe ni nani.
Mimi naitwa Ezekiel Salum Manula. Jina langu la kwanza ni Hassan Salum Manula. Big name ni Professor Dr. Mtimkavu.
Tuanzie hapo kwenye ilo big name ulikuwa unalitumia lipi? Jina ambalo ni la kuzaliwa haswa ni lipi?
Hassan Salum Manula. Big name ni jina la kazi. Nilikuwa ni mtaalamu wa tiba asilia, tiba za jadi. Mimi nimezaliwa Tanga, kijiji cha Muheza, kata ya Papriki, tarafa ya Manyilo. Nimesoma shule yangu ya chekechea, nimesha chekechea, baada hapo nikajiunga na madrasa.
Kutoka chekechea ukaenda madrasa.
Madrasa. Shule ya msingi sikusoma. Nikasoma madrasa. So madrasa nikaenda kusoma elimu zangu za dini Mombasa, nikachukua PhD ya dini. Nikachukua pia cheti cha uganga na uchawi Afrika. Kwa hiyo nimebobea katika mambo hayo. Nimekuwa imam misikiti mingi nikisalisha kama kiongozi.
Sasa kama haukupata elimu ya shule ya primary, Hivyo vitu vyote ulikuwa unavielewaje?
Kwani elimu ya dini na ya shule vinaingiliana? Elimu ya shule ni
Yaani kwa sababu ya shule inakupa uelewa wa kujua vitu, kusoma. Ulijuaje sasa kusoma na kufanya hivyo vitu vyote vilivyokuwa na
nimesoma Qur'an. Qur'an naielewa. Sawa. Hata wewe ungesoma Qur'an ungeelewa kuandika. Sababu Qur'an naweza nikaandika kwa sababu nimeandika mama wa Kiarabu naandika. Baba wa Kiarabu naandika. Nimesoma Kiarabu. Ila kujua kusoma kwa sasa hivi, neema ya Mungu nimefundishwa kusoma sasa hivi, najua kusoma kuandika. Sijui umeelewa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu nifanya hizo kazi kwa muda mrefu, nikifanya kazi za ushirikina sehemu mbalimbali, lakini Yesu hakuniacha akaniokoa.
Kabla ya kuokoka, tuambie maisha huko nyuma ilikuwaje?
Andiko na kuelekea huko. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa wachawi na waganga Afrika Mashariki na Kati. Nimeanza hii kazi kuifanya toka mwaka 65. Nifanye kazi baada ya marehemu babu yangu kunipika kwenye pipa la mafuta ya kula kwa siku 3.
Yaani umedumbukia kwenye pipa la mafuta ya kula yakiwa ya moto.
Naam. Yakiwa ya moto yanachemka. Na nyoka mmoja anaitwa Ndumila Kuwili.
Hayo mafuta yakiwa yanachemka, unavyoingizwa kule unakuwa uko kwenye akili zako za kawaida.
Una kuwepo kwenye akili zako lakini za kichawi.
Okay. Kwa hiyo hausikii maumivu.
Basi nikachemshwa pale. Baada ya kutolewa pale nikawekwa pembeni, nikamezeshwa nyoka anayeitwa Ndumila Kuwili.
Kipindi hicho una miaka mingapi?
Nina miaka 5.
Yaani hayo yote ni miaka, una miaka 5.
Ni maana kwamba mwaka 65. Basi baada ya kufanyiwa hivyo, babu akaniambia kuanzia leo hautokula ugali wala wali wala chai, ili ukomae na mambo ya kishirikina. Utakula maji ya Zamzam, maji ya marashi, maji ya ukafini, tende na harua.
Na kipindi hicho nikukatishe, baba na mama wao walikubaliana na hayo?
Nao ndio kazi zao.
Ah, okay.
Sasa mtoto wa nyoka ni nyoka. Basi nikaendelea kufanya vile. Baadaye ni mimi nikaikomaa na mambo ya uchawi, nikawa naanza kusili ugali, sili wali, sili ndizi, na kunywa maji ya Zamzam, maji ya marashi, maji ya kafini.
Tu peke yake.
Baadaye nikafundishwa babu yangu kuingia ndani ya paka.
Unamvaa paka.
Unaingia ndani ya paka, unaenda katika wodi ya wazazi, unalia mlio kama mtu ndani ya paka. Shida yako unatafuta kile kiumbe ambacho kinafunguliwa mle kule leba. Sawa. Kwa hiyo unapolia mlio ule, paka anajua mama ambaye yuko leba tayari anashusha mtoto. Mtoto unamuondoa kiuchawi. Kwa hiyo ilikuwa tunafundishwa namna hiyo. Baadaye kufuzu mafunzo hayo, nikafundishwa kuingia tumboni mwa mwanamke kuwa kama mimba. Unakaa tumboni miezi yako 5, baadaye unatoka, yule mama anasema mimba imepotea. Kumbe anakuwa mtu ndani ya tumbo la mwanamke. Nikawa nafundisha namna hiyo. Baadaye baada ya hapo babu sasa nitakabidhi gari. Akanikabidhi gari inaitwa Centrite Machine Gun. Gari hii ina ukubwa kama mfuniko wa kisoda.
Ah, kumbe sio gari ya halisia, ni ya kichawi.
Hii gari inapakia abiria 389,000. Spidi yake ni dakika 15 da tu za ile.
No. Hiyo sasa ina maana ni usafiri mwingine tofauti tunaofahamu wa ungo.
Huo ndio ungo.
Aha.
Waswahili wanasema ungo.
Okay.
Sisi kule kuzimu tunasema Centrite Machine Gun ambayo ukubwa wake ni kama mfuniko wa kisoda. Hii gari nikabidhiwa babu yangu, nilikuwa nikitumia kwa safari zangu mbalimbali. Nikienda kuoga, nikienda kuwanga, nitumia hiyo gari. Na hii gari nilikuwa naitumia namna ya kuingia katika makanisa mbalimbali.
Kwa mwenye makanisa kufanya nini?
Kwenda kuangalia mchungaji gani hana nguvu ya Mungu, mchungaji gani mwenye nguvu ya Mungu. Ambaye hana nguvu ya Mungu mnamchukua, mnampeleka shambani, mnamlimisha. Ama mnambebesha mizigo. Sawa. Baadaye babu yangu akasema sasa nakufundisha mbinu ya kukamata kanisa. Akaniambia kitu rahisi cha mbinu ya kwanza ni kutengeneza pemba. Pemba ni udongo.
Akasema mwanamama anapokuwa mjamzito lazima atamani kutafuna udongo, ni jini nyoka. Kitu cha pili, tuombe mwanamke awe anatamani kutafuna mkaa, jini subiani. La tatu, apende kutafuna mchele, jini jabari. La nne, apende kutafuna kifuniko cha kalamu ili muweze kumkamata hata akiomba maombi yake yasisikike. Kwa hiyo hizo ni mbinu ambazo tulikuwa tukipangiwa kutengeneza. Sijui umeelewa? Baadaye tukilika baba, sasa hapa tumeshakamata sehemu hiyo. Sasa nitakufundisha kutengeneza makeup. Makeup ni mkebe ambao kina mama wanatumia, una kila rangi mle. Sasa rangi mbili ni nzuri, zote rangi za maruhani. Kama huyu mtu kama akitumia hizi rangi basi aweze kukamatwa kiurahisi. Baada ya hapo tukatumia mafuta ya hot oil, mafuta ya upako, ili kuweza kuwapeleka watu wakimbilie kwenye mafuta hayo, waache kukimbilia kwa Yesu.
Watumie zaidi mafuta.
Ehe, yale mafuta yanatokana
Ni castor oil umesema?
na mafuta yanaitwa auto oil.
Castor oil. Okay, auto oil.
Yanaitwa auto oil. Sawa. Ambayo chupa yake imeandikwa RS.
Na hayo mnakuwa mnayatengeneza kwa kutumia vitu gani?
Wanakuwa wanatengeneza wenyewe wachawi. Ehe. Kwa wachawi wanatengeneza ile mafuta kwa sababu ya kuweza kuwaaminisha watu kwamba wamsahau Yesu anaponya, waamini kwamba mafuta yanaponya. Ehe. Watu wakimbia sana kwa mafuta. Na ndio maana na haja ya kusema haya napitia. Ndio maana babu yangu alinifundisha kutengeneza mkanda. Nikashona ngozi yangu ya mguu, nikaleta mkanda kwamba nikifika kanisani nakaa mlangoni nampiga mlokole kitosini hapa. Kia kanisani anaanza kusinzia. Kwa neno asikii. Mara mtoto wake analia, anampeleka chooni kwenda kukojoa, neno limepita. Kwa hiyo ile ni mbinu ambayo tulikuwa tunafanya. Ule mkanda umetengeneza kama kwa mguu wako umefika namna hii. Unampiga kichawi. Sababu anakuwa hana maombi.
Kwa mfano kama ni kwenye makanisa, na kwenye makanisa kwenyewe pia ulifanikiwa kuingia kwenye makanisa mengi au labda ni baadhi ya makanisa, na labda wakati umeenda kwenye hayo makanisa ni kanisa lipi? Kuna baadhi ya makanisa ambayo labda ulipata challenge kwamba umeingia kule ukaenda kukutana na nguvu za Mungu zikakupiga.
Makanisa ya nguvu za Mungu yapo na makanisa ya nguvu za shetani yapo. Sio kila mchungaji anasema Bwana asifiwe mchungaji. Kuna wachungaji na wachinjaji. Sikimeelewa? Kuna wachungaji na wachinjaji. Sina budi, sipendi kutaja ni mchungaji gani. Kwa sababu ya ila kuna wachungaji na wachinjaji. Sawa. Wako wachungaji wana nguvu za Mungu. Wachungaji ni feki. Nguvu ya Mungu inakujaje basi? Mchungaji huyu anaomba, anatoa fungu la 10, ana upendo na ni mtu wa ibada. Sasa sababu kile kwake amepatana na moto. Lakini mwingine ndio kwake unaweza kumchukua ukampeleka shambani akalima, ukamrudisha, ukalala na mke wake ukaondoka pale. Kitu mchungaji. Umemtoa kitandani, mkalala na mke wake ukaondoka pale. Yeah.
Hapo ina maana zile mimba zinazoharibika vile vitoto mnavichukua.
Mimi bado kuna sababu zingine zinatengeneza mafuta ya kalikiti, mafuta ya laksa. Sawa. Ndio maana laksa huwa inauma. Sawa. Na ishauma huwa inaweka vidonda katikati. Kweli si kweli?
Yeah, relax.
Na kwa nini inauma? Kwa sababu makemiko, sio makemiko. Ni ile mimba, ile mtoto pamoja na damu ya mjini makata. Maana inauma afu hapa katikati inaweka vidonda. Sawa. Kali huwa inanuka. Na huyu mtu akalikita lazima avae nini? Avae kofia na karatasi.
Kwa hiyo maana hivyo vitu vinatengenezwa kichawi.
Si mimba za mtoto mchanga. Ni mimba za watoto wachanga.
Na mkishatengeneza vinakuwaje sasa?
Sema wakitengeneza.
Kipindi hicho sasa mtazamaji, kama ambavyo unasikia ninajikuta namuuliza mkishatengeneza kwa sababu alikuwa huko. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba amemtoa. Ninamaanisha kipindi hicho sasa mlivyokuwa mnatengeneza hivyo vitu. Vinakuwaje sasa, kwa sababu hivi vitu vinatumika, kwa mfano hiyo relaxer kali vinatumika. Vinatengenezwa, mnavipelekaje kwa watu sasa wanavianza kuvitumia?
Kuna maagenti wanakuja wanaandika Made in Indonesia, lakini hatoki Indonesia. Sawa. Hiyo moja. Made in haitoki Indonesia. Sawa. Lengo ni kukamata.
Swali nitakuuliza, wapi umesikia kiwanda cha shanga?
Okay.
Akipo. Shanga zinatoka wapi?
Huwa naonaga tu watu wanatengeneza, sielewi vinatengenezwa.
Na watu wanavaa. Sema watu wanavaa.
Watu wanavaa.
Wengine wanavaa kwenye miguu, wengine shingoni, wengine kiunoni, wengine kwenye makacha. Sasa shanga, yani shanga ni ilizi tosha. Ni ilizi?
Tosha. Kwa hiyo pengine kuna wengine wanavaa lakini hawajui kwamba wanavaa mairizi.
Shanga ni matapishi ya majini. Ndio maana tunguli ya mganga wa kienyeji bila shanga haijakamilika. Wao ushanga mweupe ni sharifu, ushanga mwekundu ni makata, ushanga mweusi subiani, ushanga mwanjano ni jabari. Sasa mtu anavaa vile vitu anakuwa ameunganisha na shetani. Sasa mwingine anasema mimi nitaviombea. Sasa utaombea umevaa ilizi utasema naiombea. Ni kazi bure. Sawa, umeona vile. Sasa shanga zipo zinatoka baharini. Lakini watu wengi wanavaa mpaka walokole. Sawa. Sasa ukiwaambia vaa, nitaombea. Sasa ni vitu kama hivyo. Yote hiyo ni nini? Shetani namna ya kuweza kukamata. Kuloga biashara ni jambo la kawaida. Sawa, sio la kweli. Kuloga biashara jambo. Kuna mama mmoja, yule mama alikuwa hapa Dar es Salaam. Alikuwa anauza maandazi na wenzake wauza maandazi. Sawa. Yule mama bahati mbaya biashara yake ikawa haitoki. Akauliza wenzake, mbona biashara inaisha? Ila akawa simeokoka. Yule mama akaomba wamuonyeshe njia. Akaenda baharini. Maya
Huyo mama alikuwa ameokoka.
alikuwa ameokoka. Tupa hela kwanza, ya pili, ya nne. Ya nne bahari kafunguka. Wale wakaingia na akaingia. Kwenda baharini mama, mimi sikio nipo getini. Getini mbona muone mama yule kule. Nikamwambia sheshi, huyu mama unamkumbuka? Akasema namkumbuka. Akawa mlokole kule duniani ndio huyu hapa basi mwache. Alipoingia kule ndani kule wakampa adhabu ya kuzaa watoto 100. Mpaka mimi naokoka watoto wawili. Sawa.
Kwa hiyo kule kuzimu wakamwambia adhabu yako uzae watoto 100 ndo ili aweze kusasa kupata.
Sio kule. Sababu alikuwa ameokoka, akaoneshwa majeraha aliyekuwa akiwapiga huku, wakina Makata, wakina Subiani, wakina Paramamba, wakina Maimuna, wakina Sheke, wakina Robert. Majeraha yanaonyesha, unaona majeraha haya yote umesababisha wewe.
Kwa hiyo akapewa adhabu.
Sasa sasa leo umekuja huku kufuata nini? Kwa hiyo mlokole usiwe unajua kwamba unachofanya hapa ni cha kubahatisha, ni cha kweli.
Ya, mtazamaji, kama ambavyo mmemsikia mtumishi wa Mungu Ezekiel ambaye sasa hivi amepata neema ya wokovu kule alikotoka, amezungumza mambo mengi. Kuna vitu vingi ambavyo kama ambavyo amevieleza, kuna dawa ya relaxer, kuna kali, ni vitu ambavyo tunavitumia sisi, lakini pia kuna amezungumzia shanga, uvaaji wa shanga. Kuna vitu vingine unavitumia pengine pasipo kujua. Tumevijua na tumevisikia kutoka kwake. Sasa wewe unayevitumia pengine pasipo kujua, kumbe unajiungamanisha na kwenye nguvu za mapepo. Unavaa vitu ambavyo asili yake vinatoka huko. Hata kama utasema umeviombea, lakini kama ambavyo umemsikia vinatengenezwa kutoka huko. Kama ambavyo wanasema wengine wanasema vinatoka Indonesia, lakini kumbe vinatoka hapa hapa na watengenezaji wakuu ndo hao hao wachawi. Kwa hiyo wewe ambaye unavaa, mtazamaji, pengine ukiona ni urembo, lakini vitu hivi hama kweli kama ambavyo umemsikia, kama ambavyo pia dawa hii ya kali ni dawa ambayo inanuka sana, kama ambavyo umesema zinatoka wapi, zinatengenezwa kutoka kwa hawa wenyewe, wanatumia vitu gani ambavyo vinatokana na vya kichawi. Mtazamaji, wewe ambaye unatazama, pengine utasikia pia na vingine atavieleza ni vingi. Pia uvaaji wa mavazi pia mengine ambayo designer ya mavazi, tutasikia mengi kutoka kwake, mengine pengine ambayo hukuwahi kuyasikia, hukuwahi kuyajua, ukapata elimu. Kama ambavyo tumekuambia, lengo la kukuletea visa hivi na mikasa hii ni kuweza kukuhabarisha wewe ili uweze kutoka sehemu nyingine ambayo pengine ulikuwa hujui, kukufundisha, kukutoa sehemu moja. Lengo ni kukusaidia wewe ambaye pengine ulikuwa hujui kitu fulani ukakijua, ili uweze kutoka hapo na kupiga hatua na kusonga mbele. Turudi sasa kwako mtumishi, tuambie pia kuhusiana na, ulizungumzia pia mambo ya makeup, lakini pia Kwenye hii dawa ya kali ambayo inanuka, tuelezee kidogo hapo inakuwaje, na hiyo issue ya makeup zile ambazo unazitengeneza utuambie pia ni aina gani ya makeup, pengine pia kuna makeup ambazo tunazitumia sisi hatujui asili yake inatoka wapi.
Makeup ziko makeup za nyingi, iko makeup ya duara, iko makeup ya kopa, iko makeup ya pembe nne. Makeup yote sio nzuri sana, ndio maana katika pale pana angel face. Angel face pale kuna sponge yake. Sasa unawekewa dawa nyingi pale, lakini rangi mbili nzuri. Rangi zingine zote zinakuwa na shida. Kwa mfano kuna lipstick. Kuna lipstick ya shaba. Ya shaba ni kwa ajili ya makahaba, ambayo mtu akipaka
Rangi ya shaba.
Ile moja ya makahaba jini Asha binti Kitako ndio kazi yake. Sasa imewekwa huko ndani kuchanganyika na watu wengine ili kuweza kuwakamata. Nitakamataje kanisa la Kristo? Nilete vitu kama hivi. Namna hiyo.
Na hiyo kali hiyo iliyokuwa inanuka hiyo.
Kalikiti lengo kalikiti ile ukichukua kalikiti yenyewe ukipaka kwenye kioo, kioo kinakatika. Ile dawa ina condition ya kukukamata wewe kiufahamu wako, na usiwe mtoaji katika mambo ya Mungu. Na ukiwa kanisani uwe na kiburi. Alafu ukiambiwa kitu wewe ndio unajua. Kila kitu unajua. Wakati hujui kitu. Ndio kwa kiburi.
Okay. Kwenye upande wa mavazi hapo tuelezee kidogo.
Mavazi kuna shidilia, wanasema shidilia za kizungu ambazo hazina mikanda humu, zinakamata maziwa. Sawa. Hizi shidilia ni shidilia za jini waitwa Hasha binti Lui ambazo anatengeneza shidilia hizi. Alafu kuna underwear ambazo zenyewe zinaziba huku mbele, huku ina kikanda tu huku. Wanaita biking. Biking ni chupi ya majini. Lakini leo watu wanavaa hizo chupi kama fashion. Hasa mabinti. Inaitwa biking. Zipo na wewe unazitumia. Sawa. Sasa hizi chupi ziko juu ya majini. Na ukishavaa chupi ile jini Maimuna anafuatilia. Kwa hiyo unashangaa unatembea na mtu katika ndoto kwa sababu ile chupi. Kwa hiyo ni cha kwake. Ni lizi ya kwake. Kuna majinzi ya lebo za chuchui. Haya majinzi yanatoka na mjomba kwa mjomba koikoi. Ndio alama yake.